Kutokana na kukua kwa teknolojia, simu imekuwa njia kubwa mno ya mawasiliano na kuikwepa ni kujiweka mbali na dunia. Ndiyo maana kwa sasa simu siyo anasa tena kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Umuhimu wa simu umelazimisha hata baadhi ya watu wenye uoni hafifu ama wasioona kabisa watumie simu kwa ufasaha kabisa kama watu wasiokuwa na changamoto hizo. Kijana Stephano Laurent wa miaka 22, mwanafunzi katika chuo cha uandishi wa habari DSJ kilichopo Ilala jijini Dar es Salaam, ni mmoja wa watu wenye ulemavu wa macho, lakini anatumia simu kwa ufasaha kabisa kiasi cha kuwashangaza wengi anapoitumia kuperuzi mitandao mbalimbali, kuzungumza na wenzake, kuandika na kutuma ujumbe mfupi wa maandishi SMS. Pia yupo katika makundi mbalimbali ya WhatsApp.
Tunamshukuru Mungu, teknolojia ni kubwa sana, unajua sasa hivi teknolojia ni pana sana sana sana. Kwa hiyo ujio wa teknolojia mbalimbali nchini Tanzania au duniani ndio unaturahisishia watu wenye ulemavu kuweza kwenda sambamba na watu na ulimwengu jinsi ulivyo. Kwa sheria zilivyo za kimataifa, umeona? Kwa sheria jinsi zilivyo za kimataifa, kila kampuni inaruhusiwa kuweka mfumo fulani kwenye vifaa vyao vya kiteknolojia ili watu wenye ulemavu waweze kufanya nini na wao kuinteract na jamii au na teknolojia pia. Kwa hiyo simu mbalimbali zimetolewa za matoleo mbalimbali, lakini watu wenye ulemavu hasa wasioona, watu wanashauriwa tutafute kampuni ya Samsung ndo ambayo kikweli imejipambanua wazi kwamba kwenye simu zao zile kuna mfumo imeweka wa ukishanunua ile simu na washa tu, kuna kitu kimeandikwa voice assistance. Kwa hiyo ukishawasha unaweza kutumia simu ya yoyote ile, iwe ya touch au hizi simu za kawaida. Kwa hiyo natumia simu ya wanaziita simu janja. Kwa hiyo ndo natumia hiyo simu ya aina ya Samsung ya touch. Kwa hiyo ndo natumia kuwasiliana hiyo na watu mbalimbali, iwe WhatsApp, Facebook na messages tu za kawaida.
Wow, mpaka WhatsApp na Facebook.
Of course.
Hebu unaweza ukatuonyesha jinsi unavyo hiyo simu ilivyo na jinsi ambavyo unatumia hata kuweza kusearch.
Of course naweza. Simu yenyewe ndo hii. Kwanza kwa ajili ya ulinzi niliweka password yangu ni kidole changu. Kwa hiyo kwa unavyochukua mara ya kwanza, kama nilikuwa siitumii na tumia kuifungua kutumia kidole changu.
Okay.
Kwa hiyo nikisha hapo tayari imeshafunguka. Kwa mfano kama hapa kuna kelele kelele sana, nafanya kuongeza sauti. Ya, kwa mfano sasa, kama mfano kama nataka kumpigia mtu, unaona kwa mfano kama hapa inaongea. Kwa hiyo mimi najua kinachokuwa kinaendelea.
Nasikia.
Kwa mfano kama nataka kumpigia mtu, natafuta sehemu ambayo imeandikwa phone app. Umeona?
Phone app.
Yeah. Kwa hiyo natafuta kwa mfumo huu wa kuswipe, tunatumia mfumo wa swiping.
Okay.
Umeona? Kwa mfano hapa ni WhatsApp. Umeona? Hapo ni Word. Kwa mfano kama nataka kutype vitu mbalimbali, kama kwa mfano kama mwalimu amesema nimtypie nimwandikie, naingia hapo kwenye Word hapo. Naingia na type tu kama kawaida, hapo na submit kazi ya mwalimu yote ambayo amenitumia.
Hebu fanya tena.
Hii ni WPS na yenyewe pia inatumika. Kwa hiyo ni YouTube. Kwa mfano kama kuna channel mbalimbali ambazo zimesubscribe, kwa mfano kama nikisubscribe hiyo DailyNews.
Ingia hapo YouTube sasa hivi, subscribe DailyNews Digital.
Okay. Naingia hapa nikishafungua hivi, natafuta neno limeandikwa search.
Hey.
Hapa search na double tap imeshafungua. Kwa hiyo naanza kutafuta DailyNews. Spelling ni nitapoteza D Daily,
Yes, DailyNews.
spelling D
A
D A A
I
I
L
L
Y
Y
N
N E
E W
tayari.
S DailyNews.
Yeah. So baada hapa na swipe mpaka niipate.
Okay.
Yeah. Hii hapa. Hii hapo, so na double tap.
DailyNews.
Umeiona?
Ila tumeandika DailyNews, ila ni DailyNews Digital.
So naweka digital.
Yes, DailyNews Digital. Ni simu ya Samsung ambayo unaitumia, na kwa hiyo unataka kuniambia simu zingine hizi zinaweza zikafanya kazi ambayo simu hii imefanya, au ili mtu aweze kupata mawasiliano, mtu mwenye ulemavu wa macho lazima tu atumie simu ya Samsung?
No. Ni simu mbalimbali, kuna iPhone unaweza kutumia, yani makampuni karibia yote hizi za simu janja hizi zinatumia hizi. Unajua zamani tulikuwa tunatumia simu hizi za kawaida naziita visoswadu hizi. Sasa ile ilikuwa yani kila kitu ambacho unataka kufanya lazima umuite mtu akusomee message, anakusomea message ndio anasema hebu mjibu hivi. Lakini kama unataka kumpigia mtu umekali namba labda kichwani ndio unaandika namba kwa kubunibuni hivi unapiga. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana, lakini baada ya ujio wa hizi simu janja kwa kweli imeturahisishia sana. Sasa hivi tumeepuka ule utegemezi sana kwa watu. Kwa hiyo vitu tunafanya sisi wenyewe kwa sisi kama sisi. Ndio teknolojia imefika hapo. Mungu ni mwema.
Mtazamaji, hayo ni machache ambayo tumekuwa tunazungumza na Stephano Laurent ambaye ni mwanafunzi katika chuo hiki cha uandishi wa habari cha DSJ. Umeweza kusikia mengi kuhusiana na maisha yake aliyoyapitia na mpaka sasa, na kipi ambacho amekwambia wewe ambaye unaitazama sasa hivi DailyNews Digital. Asante, mimi naitwa Esther Takwa, mpaka wakati mwingine, kwa heri.